Vipi mtazamaji wa Global TV Online, karibu sana kwenye meza ya Stories za Town. Jina langu naitwa Given Mashishanga, lakini niwashukuru sana Vodacom ambao wamekuwa pamoja nasi muda wote, wakati wote, mahali popote. Ni Vodacom pekee anakuambia yajayo yanafurahisha. Hapo unaweza ukanunua kifurushi chako cha pindua pindua na ukafurahia ofa nyingi sana ambazo zinapatikana kupitia hapo. Katika Stories za Town siku hii ya leo, hii hapa inakwenda kwake Wema Sepetu. Hivi karibuni anadaiwa kumfanyia kitu kibaya sana mama wa marehemu Steven Kanumba, Flora Mtegoa, kwa kumuita nyumbani kwake Salasala jijini Dar es Salaam na kumchomesha mahindi pale getini kwake. Sasa hayo yamethibitishwa na mashuhuda wa tukio hilo ambao ni majirani wa Wema Sepetu. Jirani wake mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Abdul Ndeke alisema kwamba nimeumia kiukweli, mama wa watu alituambia kuwa aliwasiliana na Wema akamwambia aje nyumbani wazungumze. Sasa amefika hapa getini, geti halifunguliwi. Ni kitendo ambacho kimetuumiza sana. Lakini hatukuishia hapo, tukataka kuongea na watu wengi zaidi ambao wanakaa katika maeneo yale au majirani wake Wema. Huyu hapa anasema kwamba sisi ni majirani hapa, tumeshamzoea, hata ugonge vipi getini hawezi kukufungulia. Kama una appointment naye hapo anaweza kafanya hivyo. Sasa kwa mama Kanumba ndio imetushangaza sana. Huyu mama tunamfahamu, alikuwa ni mkwewe. Kuja kwake hapa tunaamini kwamba pamoja na kuzungumza naye, lakini tunashangaa kinachotokea mpaka sasa, huyu mama amekataa kufunguliwa getini. Basi tukamtafuta mama Kanumba mwenyewe apate kutuambia kuhusiana na issue hapo. Je, kilichomtoa nyumbani kwake kwenda kwa Wema Sepetu ilikuwa ni nini na kwa nini Wema Sepetu hakumfungulia geti mama Kanumba? Basi tulipomuuliza kuhusiana na tukio hilo akasema kwamba yeye alimuita Wema na Wema alitaka kuzungumza naye. Tukamuuliza kwamba alitaka kuzungumza na wewe kuhusiana na suala gani? Akasema kwamba yani ilikuwa ni mazungumzo tu ya kawaida. Ni mtu ambaye kama mtakuwa mnanifuatilia sana, kila nilipokuwa nikiojiwa na vyombo vya habari nilikuwa nikimwongelea Wema kwa mazuri kama mkwe mwema, sababu nampenda, lakini kwa hili alilonifanyia sina la kusema kiukweli, lakini nimeumia sana tena sana. Aliongea kwa masikitiko mama Kanumba. Lakini baada ya kutendewa kituko hicho au tukio hilo, siku chache baadaye mtasha aliyejulikana kwa jina la Moza ambaye anaishi nchini Dubai alifika nyumbani na kumfuta machozi mama Kanumba. Mtasha huyo ambaye alijitambulisha kuwa ni mtu wa karibu sana na marehemu Kanumba alianzia kuzuru kaburi la Kanumba ambapo aliangua kilio kwenye kaburi hilo lililopo maeneo ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Lakini alipokuwa akijitambulisha mrembo huyo katika gazeti la Ijumaa, mrembo huyo alisema kwamba ana asili ya Kitanzania pamoja na Ujerumani. Akaweka wazi kwamba tangu kitambo alikuwa ameweka ahadi ya kuja kuliona kaburi la Kanumba, kwani huko nyuma hakuwahi kufika na kuona kaburi hilo, yani hakushuhudia kabisa maziko ya Kanumba. Kwa hiyo akawa ameahidi kwamba siku ikifika lazima aje kuzuru kaburi la Kanumba na kumuona mamake Kanumba. Mrembo huyo baada ya kulia kwa muda mrefu alichukua shada lake la maua na kuweka juu ya kaburi hilo, ambapo alipomaliza zoezi hilo ndipo alipofunga safari hadi Kimara Temboni ambapo anaishi mamake Kanumba, na alifika kumuona mamake. Na baada ya kufika pale, mrembo huyo alitoka machozi sana alipomuona mama huyo. Lakini baada ya mazungumzo mafupi na mama Kanumba kueleza changamoto mbalimbali ambazo anazipitia na kugusia kitendo alichofanyiwa na Wema hivi karibuni, mwana aliamua kumpa ofa ya kwenda naye nchini Oman kwa ajili ya kupumzika kidogo, kuondoa mawazo au stress, au hata kuonana na sura za watu wengine tofauti tofauti, ili basi aweze kupumzika mama huyo. Mwana alisema kuwa amekuwa na ndoto ya muda mrefu sana ya kuja kuliona kaburi la Kanumba, na alimshukuru sana Mungu kwa sababu alifika na alifanikia swala hilo, kuona kaburi la Kanumba, lakini pia kufika kwa mama yake, kumsalimia na kumfuta machozi na pia kumpa pole kwa kumpoteza kijana wake. Anasema kwamba nilitengwa sana na masomo, lakini kimsingi nilikuwa nikiumia sana kutokana na msiba wake, ndio maana niliweka nadhiri ya wazi kabisa nitakapomaliza masomo yangu lazima nifanye ziara hiyo na nifike mpaka kwa mama Kanumba, nimjulie hali na pia niweze kumpa pole. Hiyo ndio story ya town iliyotufikia siku hii ya leo kupitia Global TV Online. Jina langu naitwa Given Mashishanga, lakini zaidi tu nikukumbushe, ili uendelee kufurahia vipindi vingi vinavyoruka hapa, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publisher, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza ukadownload application yetu ya Global Publisher kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS, na hapo utafurahia vipindi vingi zaidi. Asante na kwaheri.
Na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.